Hello ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Najua na unafahamu fika kwamba tukio ambalo linasumbua vichwa vya habari saizi ni tukio la kijana mmoja ambaye ameshabatizwa jina la Jambazi wa Dar, aliyeua watu wanne jana, na imethibitishwa kabisa kwamba ameua askari watatu pamoja na mlinzi mmoja ambaye alikuwa akitupa risasi ovyo pasipo kuangalia usalama na watu pasipo kujua ni nini kilichomsibu mpaka kufanya tukio hilo. Mambo hayo si kawaida ndani ya nchi yetu ya Tanzania na haijazoeleka kabisa kushuhudia matukio kama haya, lakini huyu mwamba bwana amekuja kutuharibia kabisa hali ya hewa, na kuna mambo mengi sana ambayo yameibuka mara baada ya tukio hili. Lakini kubwa ambalo Hatua TV tumekusogezea leo ni juu ya ukweli wa nyuma pazia ya chanzo cha huyo jamaa kurusha risasi na kufanya vurugu za namna hiyo, lakini asili yake huyu mtu na mambo mengine mengi mazito ambayo yameibuka nyuma ya stori yake. Kumbe hakuwa mtu wa kawaida kiuhalisia. Wengi tunamuona kama ni kijana na picha zake nyingi zinasambaa, lakini trust me, hakuwa raia wa kawaida. Alikuwa ni mtu wa namna gani na ni kwa nini ameamua kufanya vitu hivyo? Ungana nami katika hii video nikikujuza ukweli na uhalisia wa huyo jamaa, asili yake na kwa nini ameamua kufanya tukio kama hilo. Ungana nami sambamba katika hii video. Ni dakika chache ambazo nitakujuza uhalisia wa huyo jamaa, kwa sababu Hatua TV tunajali na kupenda upate taarifa zilizokuwa na uhakika zaidi. Lakini mambo yaliyoendelea pia baada ya tukio ni mambo ambayo nitakujuza hapa vile vile. Cha msingi tu ni kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, unagusa mara moja tu, kisha kuna alama ya kengele itakayokujia nayo utaipop mara moja. Kwa kuigusa hapo utakuwa ume turn on notification, yani utapata video zetu kila mara, kila punde zitakapopandishwa hewani. Kwanza kabisa huyu jamaa amejulikana kwa jina la Hamza. Tayari ameshajulikana kwamba jina lake anaitwa Hamza, ambaye mara baada ya kufanya tukio hilo la kuwa askari zaidi ya mmoja, tayari askari polisi walishaenda kuzingira nyumba yake ambako alikuwa akiishi, lakini pia na kutoa maagizo zaidi. Uliweka chini ya ulinzi familia na watu ambao walikuwa wanaishi katika nyumba hiyo, lakini baadaye pia wakapelekwa kituo cha polisi. Kuna habari ambayo ilikuwa inaenea, watu wengi hawakuwa na ushahidi ama na uhakika wa ni vifo vingapi ambavyo vimejitokeza katika tukio la jana. Lakini nasema jeshi la polisi lenyewe limethibitisha na kusema kwamba idadi ya watu waliouawa na mtu huyo mwenye bunduki aliyekuwa akifyatua risasi ovyo karibu na ubalozi wa Ufaransa jijini Dar es Salaam ni watu wanne, huku kati ya hao watatu wakiwa ni polisi na mmoja ni mlinzi wa kampuni binafsi ya ulinzi ambayo inafanya kazi hapo jijini Dar es Salaam. Nikinukuu maelezo ya taarifa ya polisi inasema hivi: leo Agasti 25, yani siku ya tukio mwaka 2021, tumekutwa na tukio baya kabisa, tukio la kihalifu ambalo limepoteza maisha ya watu wanne na watatu kati yao ni askari polisi. Limetokea katika makutano ya barabara ya Kenyatta na Kinondoni. Askari wetu walikuwa kazini, akatokea mtu ambaye akawashambulia kwa bastora, na alipowashambulia na kuanguka, alichukua bunduki za askari hao na kuanza kurusha risasi ovyo kuelekea ubalozi wa Ufaransa. Taarifa hii ndiyo ambayo inaleta changamoto kubwa sana. Watu wanajiuliza kwamba huenda kuna tatizo na ubalozi, lakini kilichotokea nyumbani kwa Hamza ambaye ndiye jambazi huyu ambaye anasema alikuwa anarusha risasi, polisi waliamua kuwachukua ndugu na kwenda nao kituo cha polisi. Lakini ripoti kutoka eneo hilo ambao ni katika eneo la Upanga ama maeneo ya Upanga jijini Dar es Salaam, kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi Hamza, mwanaume aliyefyatua risasi na kuwaua watu wanne jijini Dar es Salaam, askari polisi watatu na mlinzi mmoja wa kampuni binafsi. Polisi wameifunga nyumba yake na kuondoka na ndugu wa Hamza wote kwenda nao kituo cha polisi usiku ule ule tu, na walipofika hapo toka mida ya saa 11 jioni bado waliendelea na kuigadi nyumba hiyo, kitu ambacho Kimeonyeshwa ama kimedhihirishwa kwamba ni suala la kiusalama zaidi. Lakini polisi baada ya kuifunga nyumba hiyo alikuwa akiishi mwanaume huyo Bwana Hamza, na baadaye wakaamua kuondoka na ndugu wa Hamza, ambapo anasema Hamza yeye amekuwa gumzo kubwa sana jijini Dar es Salaam mara baada ya kuamua kuwaua kwa risasi askari watatu na mlinzi mmoja, ambaye of course ni habari ya kusikitisha na inahuzunisha mno. Sasa leo pia kuna habari mpya ambayo imeibuka mara baada ya taarifa kamili la tukio la shambulizi jijini Dar es Salaam ambalo limetolewa sasa na kamanda mwandamizi wa kamishna wa operation za mafunzo ya kijeshi. Wao inasema hivi, kamishna wa operation na mafunzo wa kijeshi au polisi wa jeshi la polisi, yeye amethibitisha kwamba polisi waliouawa ni watatu na mmoja huyo hakuwa polisi isipokuwa alikuwa ni mlinzi wa kampuni binafsi ambaye alikuwa katika eneo jirani na tukio. Lakini pia amethibitisha kwamba majeruhi tayari ni 6 na wakati wakijaribu kumdhibiti mhalifu huyo ndipo alipopata majeraha hayo. Ikumbukwe tu kwamba tukio lilitokea karibia na maeneo ya ubalozi wa Ufaransa ambako ndiko tukio hilo lilijitokeza. Sasa habari kubwa zaidi ambayo ndio imekuja kutoa wasifu asili ya Hamza. Hamza ni mtu gani na kwa nini ameamua kufanya tukio hili, lipo mara baada ya mashuhuda wengi kuzungumza uhalisia. Tulifanya mahojiano na mama mmoja ambaye alikuwepo eneo la tukio tangu tukio linajitokeza mpaka linaisha. Anasema yeye alikuwa na mtoto, alikuwa na mwanae mdogo ambao walikuwa wameenda akamsogeza sehemu kujisaidia, walikuwa na huyo jirani na huyo Hamza. Anasema mtoto akamsalimia Hamza, Hamza akaitikia, lakini baadaye wakatoka wakaenda baada ya kumaliza haja ya mtoto wakaondoka. Anasema alipokuwa anatembea huyo Hamza akachomoa bastora. Mara baada ya kuchomoa bastora ndipo akaenda akapiga risasi kwa askari wawili waliokuwa wamesimama katika ulinzi. Anasema mmoja alimpiga akafa hapo hapo, mwingine akawa amemjeruhi akakimbia. Alianguka chini, ndipo akaamua kuichukua silaha yake na kuivaa. Na alipokuwa anapiga alikuwa anatamka maneno ya Kiarabu, Allahu Akbar, kitu ambacho watu wamehusisha moja kwa moja na suala la ugaidi, wakisema huyo jamaa alikuwa na malengo yake. Mara baada ya kukimbiza yule wa pili pia akazivaa hizo silaha, ndipo akaanza kuzitumia. Anasema huyu mama ambaye tumefanya naye mahojiano hajapenda jina lake litajwe, akasema mara baada ya wao kukimbia kuna askari polisi wa barabarani, yani traffic, alionekana upande wa pili. Sasa wao wakawa wanatembea usawa, maana anasema alikuwa na taharuki, wanakimbia usawa ambako huyo askari polisi pia alikuwepo. Kitu ambacho pia nasikia aliwaambia, nyie mnashangaa nini, tokeni hapo. Hii inadhihirisha kwamba Hamza hakuwa na ugomvi na raia wa aina yoyote ile. Ugomvi wake mkubwa na hasira yake kubwa ilikuwa ni kwa askari polisi. Anasema na kweli wao walivyoondoka akaendelea kumshambulia huyo trafiki ambaye alikuwa anakimbia mara baada ya kumjeruhi, huku akitamka maneno kwamba we kimbia, mimi nitakukuta tu. Na anasema alifanya hivyo kwa muda mrefu kabisa akiwa anatamba na akiendelea kurushiana risasi na askari polisi. Kilichofanya uwawe ni kwamba silaha zake ziliishiwa risasi, ndipo akaamua anyoshe mikono. Anasema akapiga magoti akatamka hiyo hiyo lugha tena, alafu akasimama ndo akawa shot, akapigwa risasi na askari polisi. Lakini wengine pia wanaomfahamu wanasema Hamza alikuwa ni mtu wa vyombo, na of course kuna picha nyingi zinamuonyesha akiwa na marafiki zake maeneo ya bar na pombe nyingi sana. Lakini wanasema ni kijana ambaye pia kimaisha alikuwa safi, hakuwa na shida kubwa sana. Sasa wanajiuliza ni kwa nini ameamua kufanya tukio hili. Lakini hili ni funzo na ni angalizo kwa sisi sote ambao tunaishi Tanzania kwa sasa, kwamba inafikia hatua amani ya nchi inaanza kupotea. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu jeshi la polisi wameshatuhakikishia kwamba mambo yote yako sawa na usalama upo kwa kiasi kikubwa zaidi. Kikubwa tu ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, tunaomba na kukupatia angalizo kuwa makini katika shughuli zako zote, na pindi matukio kama haya yanapojitokeza, jitahidi kuwa mbali na maeneo ya tukio.
Kwa sababu askari polisi wanapokuwa katika kazi yao, hutojua risasi inaruka kuelekea upande gani. Kwa badala ya kuwa shuhuda, ni vema ukakimbia na kwenda mbali na eneo husika. Asante, nikutakia ufuatiliaji mwema na wanafamilia mwema. Usisahau kuacha comment yako hapo, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.